Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa na kutrendi sana mitandaoni. Sasa tunafahamu kwamba jana mwanadada Wolper au mwanadada Jacqueline Wolper aliweza kuvishwa pete ya uchumba na kijana ambaye anajulikana kwa jina la Suti Kibega au Chidi Designer. Huyu jamaa ndo alimvisha pete ya uchumba mwanadada huyu Jacqueline Wolper. Ijapokuwa ilikuwa ni kama vile surprise kwa sababu Watanzania walio wengi walikuwa hawafahamu hiki kitu, na jana tu from nowhere wameonekana wakivishana pete. Unaona hicho kitu kimewastua watu wengi, lakini ndio hivyo imeshatokea bwana. Mwanadada wetu Jacqueline Wolper sasa hivi anaelekea kwenye ndoa kabisa. Watu wengi wanamwambia, wanamsihi kwamba aweze kutulia kwa sababu si unajua tena ndoa haihitaji mapepe mapepe hapa na pale, ya kwa ule usrai queen wa hapa na pale auache. Mwijaku ameweza kuzua gumzo baada ya kuandika caption kubwa kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inasema kwamba wanaume wengine waga wanadate na masrai queen baadaye wanawaacha. Wanaume wengine waga wanadate na masrai queen baadaye wanawaacha. Wanaenda kuoa wanawake ambao wametulia kabisa, lakini baada ya kuoa unashangaa wanawaacha wanawake ambao wametulia ndani, wanaenda tena kudeti na maslay queen. Unaona huu ujumbe design kama watu wengi wakautafasiri ni dongo kwa mwanadada Jacqueline Wolper pamoja na yule mpenzi wake au mchumba wake ambaye ni Chidi Designer, kwa sababu Chidi Designer alikuwa na mwanamke na yule mwanamke baada ya kumuoa sasa hivi amemwacha tena mke wake, ameenda kudeti na Slay Queen ambaye ni Jacqueline Wolper. Tunasubiria majibu kutoka kwa Jacqueline Wolper, sijui atasemaje, lakini mwanadada huyu waga ni mpole sana, sidhani hata kama anaweza akazungumza, lakini ukimkera zaidi mwanadada huyu waga hawezi kuvumilia kero, so anaweza akafunguka muda wowote ule. Tuamie kwa Esma Platnumz ambaye ni dadake Diamond, ambaye leo kaweza tena kuibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba na yeye anataka kufanyiwa kitu kile kile ambacho mwanadada Jacqueline Wolper amefanyiwa. Tunafahamu kwamba Esma alikuwa katika mahusiano na jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Petimani Wakuache au anaitwa Petiti. Unaona eh? Sasa Petimani bwana alikuwa ni mpenzi wake Esma na walibahatika kupata mtoto. Unaona eh? Walibahatika kupata mtoto fresh kabisa, maisha akawa yanaendelea mbele, lakini kwa baadaye walikuja wakaachana wazazi hawa. Baada ya kuachana, kila mmoja akawa na maisha yake. Esma hatujui alikuwa na nani, Petiti haijulikani alikuwa na nani. Baadaye wakaja, si unajua tena wazazi kuwa na mtoto mtoto akatumika kama kiunganishi bwana. Wakawa wamerudiana Petiti pamoja na huyu Esma. Mapenzi alinoga sana, kila mmoja alikuwa anasema he, wawili hawa si wamezidisha hivi mapenzi, mbona walikuwa kama wameshatengana na kila mmoja na mishe zake, lakini kumbe kila mmoja alikuwa anamtamani mwenzake. Esma alionekana kudeka sana kwa Petiti mpaka alikuwa anamzuia kwenda kazini, anataka tu amdekee kifuani na nini, unajua zile ya mwanamke ukimwendekeza unaweza ukaacha kazi ndugu yangu, so kuwa makini sana. Sasa baadaye sasa hivi ni kwamba Petiti pamoja na Esma hawapo tena pamoja. Petimani pamoja na Esma hawapo tena pamoja, na kila mmoja yupo na maisha yake. Siku ya birthday ya Petimani aliweza kuandika caption ambayo ilikuwa ni ndefu sana, na akaweza kusema kwamba katika mahusiano yake ya kimapenzi sasa hivi ameshavunja kabisa, manake hana tena mahusiano ya kimapenzi na sasa hivi yupo single na atulie kwanza kuhusiana na mambo ya kimapenzi, kwa sababu design kama yanamchanganya hivi, au sio? Sasa baada ya hiyo story kuonekana kutrendi, ni kwamba sasa hivi Esma Platnumz kitu ambacho amekifanya baada ya rafiki yake ambaye ni Jacqueline Wolper kuvishwa pete jana. Unaona eh? Esma tulimuona pale ameenda kucomment na kusema kwamba ndoa lini? Watu wengi walimuuliza mbona swali lako kama vile la ghafla sana, kwa nini usimpe hata ongela? Yani wamekuja kwa moja kuulizia ndoa, kwa nini usimpe ongela kwanza rafiki yako? Unaona eh? Sasa Esma amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kwanza ameposti picha ambayo inamuonesha kama ambavyo namuona hapo, kama vile watu wanasema ni kama vile yule nani Aika wa Navy Kenzo. Sasa huyu hapa anasema kwamba weekend vibe. Esma Platnumz huyo anasema kwamba weekend vibe.
Yuko na Romy Jons ndani ya ukumbi mmoja hivi, alikuwa anaona anasherehekea huko weekend vibe na nini, unajua zile. Akasema kwamba jamani, hii ni balaa, niko nafanya mchakato wa kutafuta mchumba, mjue sikubali kabisa. Anasema kwamba Wolper Stylish kavishwa pete, hongera yake. Anasema kwamba kamati ya chini, akaandika pale jamaa fulani hivi anaitwa huyu ni muuza Brazil nini au zile sidilia au sio? Ya ndo amemtagi hapa na nini, so anasema kwamba juu chini. So huyu hapa Esma anasema kwamba yeye hakubali kwa sababu rafiki yake ambaye ni kipenzi ambaye ni Wolper Stylish yeye au Jacqueline Wolper yeye kavishwa pete jana. So anasema kwamba na yeye yupo katika mchakato wa kutafuta mchumba mwingine kwa sababu yule Petite au Petimani ameshamwacha. Jamani, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mapenzi yalivyo. Unamwacha mtu wako, unatafuta mwanamke mtu mwingine. Kama ni mwanamke unatafuta mwanaume mwingine, na kama ni mwanaume unatafuta mwanamke mwingine. Yaani ni kuang'ang'ania mtu wakati hakupendi bwana. Ndio kitu ambacho Esma ameweza kukifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Design kama inavyoonekana ni kwamba hataki kabisa kubaki single kwa muda mrefu, anahitaji na yeye kupata mwanaume ambaye atamvisha pete, mwanaume ambaye design kama ataishi naye daima, au sio? Queen Darleen ambaye ni dadake amekuja kucomment na kusema kwamba yani kama dem fulani hivi niga, yani ujali wala nini, natamani usimame nikuone umedamshi balaa. Unaona kwamba jinsi ambavyo alivyo hapo hivi ni kama dem fulani hivi niga. Anasema kwamba yani ujali wala nini, natamani usimame nikuone ulivyo damshi. Esma akaja akamwamkia vimoja fulani vya kucheka kweli. Aunty Ezekieli huyu ni rafiki yake pia. Huyu naye huyu ana historia kake kagumu hivi. Aliachana na Mozee Iyobo akarudiana tena na Mozee Iyobo, sasa hivi tena ameachana naye, but amemwekea vimoji vya love. Esma naye akaja kuandika love. Namuona hapa huyu ni Penny au sio? Penny amekuja kusema sex, manake mrembo, design kama mika fulani hivi sex sex, au sio? Ya Esma Platnumz akaja akasema wawe, au sio? Namuona hapa mwingine akisema kwamba bosi vipi, utaenda kwani? Naona hapa Esma akaja akamwambia kwamba napumzika mwezi mzima, tutaonana mwezi ujao. Unaona kuna mwingine akasema kwamba kumekucha Ramadhani ni maisha, kwamba kumekucha Ramadhani ni maisha, sasa hivi ni mwendo wa kujiachia tu. Kuna mwingine akasema kwamba sisi kama Wakenya tumeona uvuke boda tu. Naona vimoja fulani hapa. Kuna mwingine akasema kwamba unatoa nyimbo nini? Kwamba Esma bwana, mbona kama polisi lako walinawachanganya watu. Kuna mwingine akasema kwamba Esma kama Esma. Kuna mwingine akasema kwamba da, umedamshe sana leo. So unajua tena watu wanafagilia sana mtu kukaa utupu utupu kidogo. Ya watu waone paja, waone katiti, waone nini. Hivyo yani ndo Watanzania wanapenda bwana. So Esma ameweza kusema kwamba yeye naye anatafuta mchumba baada ya rafiki yake kipenzi kuvishwa pete. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.